Ladies and gentlemen, welcome to Rogers Kakasungura YouTube channel once again. It's really amazing when I read your comments. You know, I have people from both divide, from Kenya Kwanza and Azimio. Your comments keep me entertained, and that is really what keeps me going. If you are my critic, I'm proud to have you. If you're my supporter, I'm proud to have you. If you're watching this video, kindly take your 2 seconds and click that subscribe button. And remember to turn on your notification bell so that you are able to get our daily uploads as we upload. And let me say that this is the home of Untold Stories, as I always say, and it's the only platform that we speak nothing but the whole truth. Back to the Kenyan politics, ladies and gentlemen. You know, in a dispensation whereby we have coalitions, I will be mixing Swahili and English, so don't worry. I have fans from Tanzania wenye wanasema, "Kaka, asante sana kwa kuzungumza lugha yetu ya taifa," na niliwaambia kwamba Kiswahili tunakisukuma hadi kiwe lugha ya taifa katika Afrika yote. Uliona huyu jamaa, the opposition leader from South Africa, anaitwa Julius Malema, alisema kwamba he's pushing it very hard for South Africa to teach Swahili. And recently Uganda ilisema kwamba kuanzia leo Swahili is our mandatory national language. So in years to come, Africa, just like in Western countries, we will be speaking one common language, that is Kiswahili. But that is not what I'm discussing today. You know, in the dispensation of coalitions whereby we have Azimio that carries so many parties and Kenya Kwanza that has so many political parties. As a party leader or a co-principal, when you move to a function, ukienda mkutano wa kisiasa, tunaelewa ndio zoning haikufanywa in some of the areas. Unaweza kupata kwamba Kisii ndio ina ODM damu, watu wengi wanapenda ODM kwa mfano, na hapo ndani pia kuna competitor tuseme wa Wiper ama UPA. Unaweza kupata kwamba in a particular constituency, like now in Kisii, we have a Wiper women representative candidate and ODM women representative candidate. So when Raila and Kalonzo makes their way into Kisii, I expect them to play neutral politics. That means what? If Raila supports an ODM candidate and he is the Azimio presidential flag bearer, he sounds humiliating and discriminating the Wiper candidate. Same case should happen to Kalonzo Musyoka. I don't expect Kalonzo Musyoka to directly campaign for the Wiper candidate because that sounds humiliating to other candidates. They should play neutral politics and allow the electorate to make their own decisions. Today, Raila Odinga was in Taita Taveta. I saw at a place called Wasinyi, if I'm not wrong. That is the best pronunciation. Wasinyi, yeah. And Wasinyi, from the reaction I saw from the people, it's like in that constituency, the preferred candidate that has the majority is the ODM candidate. Yaani unajua kuna yule mtu ambaye ana mvuto, anaingia kwa ground na anakubalika. Kwa mfano in Nyamira, we have an ODM women representative, kwa jina la kimajazi wanamuita Joto ya Liberera in mother tongue. That woman is an ODM aspiring women representative, and there is that person who goes into politics and the ground just accepts him or her like that. Yani anapendwa tu. Ukizungumza anything away from her, either you get heckled ama urushwe mawe. Now, today Kalonzo Musyoka attempted suicide in Wasinyi. So alipewa microphone. You know, in Wasinyi kuna candidate member of parliament wa Wiper na vile vile kuna member of parliament, aspiring members of parliament wa ODM. So Kalonzo akapewa microphone. It was a well attended rally. Ilikuwa ya Azimio. Raila alikuwa amekaa hapo, watu wa Azimio wako pale wengi. Are seated there. Now Kalonzo aliposimama in his introductory speech, he did a mistake, and I call it suicide because he immediately started drumming up support for the Wiper candidate. Alipoanza kumtaja na kumkampainia, the crowd got angry. And to me, kama kungekuwa na mawe around there, angepigwa mawe kidogo ama arushwe chupa.
Because alipozungumza tu kwamba najua hapa Wasinyi, oh, sijui tuko na fulani, akasimamisha huyo kijana wa Wiper na watu walipiga nduru, my friend.
Nawashukuruni sana Wataita na Wataveta, wakaaji wote wa kaunti yetu ya Taita Taveta, hamjambo? Mnaweza kunipa Wiper? Wiper. Unajua hapa si tuko Wundanyi constituency, kwa hivyo ni vizuri kuringa kidogo kwa sababu kijana Mwashako ndiye mjumbe wenu. Antena sitaki kuharibu. Unajua sikujua alikuwa na mashindano. Haya, asanteni. Haya basi, nimewasikia, nimewasikia, tunaelewa sana, tunaelewa. Ajabu ni kwamba sisi wote tuko wana Azimio.
Kalonzo was badly humiliated in front of Raila Odinga. Unajua, unapokuwa baba na una watoto wengi katika familia, usianze kuonyesha kwamba unampenda kitinda mimba kuliko kifungua mimba, ama unampenda huyu kuliko huyu. You look biased. So Kalonzo Musyoka tulimwambia alipokuja Azimio, tukamwambia ndugu yangu, wacha kiherehere chako hapa. You know, before aingia Azimio alikuwa na kiherehere mingi. Oh, msiponichagua kama running mate, Raila hawezi kuwa rais. Oh, msipofanya nini? Mdomo, tu mdomo, tu mdomo. Akakuwa kama watermelon. So he was jumping. Hey, pa, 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 pa. Hata wakati tulikuwa na interviews za the possible, the competent and the qualified running mate to deputize Raila Odinga, Kalonzo Musyoka alisema, "I will not go to that interview." Why? Because that is so humiliating to me. So wakati alikuja watu wa Azimio nikasikia wakimwambia, ndio Kalonzo umekuja Azimio na umekuja ndio hautapewa running mate, lakini mdomo pere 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 papa, wachana nayo. So today alipeleka hiyo pere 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 yake Wasinyi and it was almost stoned. So I want to advise Kalonzo Musyoka. I'm not fit to advise him, but then to my capacity from this platform, I'm the commander in chief. So I will move on and I will advise him accordingly. Kalonzo, a good leader, a perfect leader is a leader who understands the mood of the ground. Mwanasiasa ambaye anafanya siasa yake kikamilifu is that person ukifika kwa ground, you try to understand the mood of the ground. Yeah? You try to understand the people I'm speaking to ni akina nani. For example, you cannot hold a rally in Kisumu and start insulting Raila. You will die. You cannot hold a rally in Eldoret, Kericho, or anywhere in Rift Valley and start insulting Ruto. Utakufa. You cannot hold a rally, for example, in Central at Martha Karua's stronghold na uanze kumuinsult. Watakutandika. So, Kalonzo, when you go to a place, try to understand what the majority wants in that particular area. If you understand this as a politician, it saves you aibu ndogo ndogo, some unnecessary humiliations. Unajua, that was a rally watched all over. It was live on social media, it was live on televisions. Na Kalonzo anapigiwa kelele and he was forced to calm these people down. Akawaambia, oh, poleni, sikuwa najua kwamba huyu jamaa ana vita na ako na competitor. So when you go to a rally, either unaweza kuuliza your candidate, muulize, nataka uniambie ukweli, yes, but then hapa kunaendaje? Or kama hatakuambia ukweli, pick two or three people around the waulize, hapa mnapotembea hapa ni nani anazungumzwa sana hapa? Watakwambia Mtu anazungumzwa hapa ni UDA can if UDA ama Azimio ama ODM ama UPA. If Kalonzo did this research before taking the microphone, it could have saved him the humiliation. Haelewe. So that akisimama asipigie debe mtu wa Wiper kwa sababu hapendwi. Mtu anapendwa pale ni mtu wa ODM. That should apply to each and every principal in a coalition. For example, Raila Odinga hawezi enda Machakos aanze kusupport mtu wa ODM na unaelewa kwamba Machakos ni stronghold ya Wiper. You can't do that. People will humiliate you. Watakupigia kelele. We are in Azimio with so many houses, so we should be very cautious before we head to the election. Not even Azimio, even Kenya Kwanza. Kenya Kwanza has ODA, has a UDA. Kenya Kwanza has Ford Kenya. Kenya Kwanza has ANC and other parties. So before you rush into supporting a candidate, understand what the candidate has on the ground. That will save you a lot of time. Finally, I will never fail to mention this, that as much as we are campaigning, it's so clear where the presidential wave is heading to. As much as the election is 27 days away, you can see where the wave is going to. What I can only do from this platform is to wish each and every Kenyan a peaceful election, is to wish each and every Kenyan a peaceful transition. Wewe Mkenya, amka asubuhi, enda kwa debe, piga kura, rudi nyumbani, kaa kwa meza, subiri, wachana na mambo ya vita. Vijana wenzangu, tuache kupigana kwa sababu ya siasa, kwa sababu baada ya siasa mwezi wa 8, huyo mwanasiasa uliyekuwa unamsapoti hatakukumbuka hata kidogo, atakuwa anakula na bibi yake na watoto na watu wengine ambao atawakumbuka. Usiseme sikukuambia. Asanteni sana. Thank you for watching. Mungu akubariki sana. Thank you. Keep subscribing and keep sharing our content. May God bless you. Asanteni sana.